The country celebrates the 60th Jamhuri Day, Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir, accompanied by other political leaders from Mombasa County, has taken the initiative to waive penalty fees for 18 petty offenders among the prisons within the county.
Petty offenders ni watu ambao mtu alishikwa hana kitambulisho, mtu alishikwa obstruction ama mambo mengine madogo madogo kama alipatikana amepeleka gari bila driving license ime expire or things like that. As of today there are going to be 18, watu 18, na hawa ni kutoka jela zote, jela baridi na pia vile vile wale ambao walikuwa wako katika maeneo ya Shimo la Tewa na Annex pia.
Ambapo siku ya Jamhuri twaikumbuka kwa historia nyingi. Kwa hivyo leo pia itakumbukwa katika historia ya kuwa ya wakati huu siku ya Jamhuri, wale petty offenders ambao walikuwa na makosa madogo madogo lakini hawakuwa na uwezo wa kutoka kwa zile faini ndogo ndogo, Mheshimiwa Gavana amekuja kuwalipia ili na wao wawe huru, wawe raia wema pale nje.
Speaking at the Jela Baridi prison in Mombasa, the county governor said they have also cleared arrears for over 40 patients that have been discharged from the Coast General Hospital but are among the less fortunate.
Tukitoka hapa, panapo majaliwa, tutaenda Coast General Hospital kuweza kurelease all of those who are there.
Hii ni njia mzuri ya kucelebrate kuliko kuingia kwenye majukwaa kuanza kurushiana maneno yasiyo na msingi ya hapa na pale. Watu wastick kwenye mambo ambayo siku leo ya Jamhuri itaonekana kuwa tumefanya jambo la kusaidia wananchi.
The governor added that those admitted within all the sub-counties hospitals in Mombasa County and have not registered for the NHIF will also be enrolled in the health cover to avoid further inconveniences.
Wale ambao hawana NHIF na ni wa Mombasa, the county government of Mombasa leo leo watachukua details zao, biodata yao, immediately wawe enrolled on the health cover so that isiwe ni kitu ya kungojea waende hospitali kwa sababu ya siku ya kusherehekea kwa sababu hawana pesa. Itakuwa ni jambo ambalo, and this will now apply when we go, sisi tutaenda Coast General, lakini the Department of Health will be moving around all the other sub-county hospitals, wale ambao wamelazwa waweze kutolewa, na wale ambao ni wa Mombasa na wamepatikana wako hospitali na hawana health cover, all of them will be given that health cover. A majority of those people at Coast General are not necessarily from Mombasa, lakini wale ambao watapatiwa health cover ni watu wa Mombasa.
We are currently at Jela Baridi, where Mombasa County Governor Mr. Abdulswamad Sharif Nassir has been able to pardon 18 petty offenders from this place and has also cleared the arrears of those discharged from Coast General Hospital, specifically those from Mombasa County. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Nuri Sud.